Mheshimiwa, ongereni sana kwa hiki ambacho mmekiandaa kwa usiku wa leo kwanza.
Asante, nashukuru. Pongezi ziende kwa Clouds, ndio wenye jambo lao.
Sawa.
Sisi wadau ya.
Miongoni mwa maeneo ambayo yameguswa ni mkoa wa Arusha, Dodoma pamoja na Dar es Salaam pamoja na visiwani Zanzibar.
Yeah.
Tukiangalia ndio maeneo ambayo AFCON itakwenda kuchezwa. Vipi kuhusiana na mwananchi ambaye yupo Sumbawanga, Njombe, anafikiwa vipi? Kwa maana kuna desturi ya Watanzania wengi kupenda timu na sio kupenda mpira. Mtahakikisha vipi kuelekea AFCON Watanzania wote tunaungana na kuwa kitu kimoja katika kuisupport timu yetu ya taifa?
Ni utamaduni dunia nzima. Michezo haiwezi kuwa kila mahali. Kwa kuna baadhi ya maeneo ukishasogeza Dar es Salaam, wakiweka Zanzibar, wakiweka Arusha, manake tayari iko Tanzania. Mtu wa Sumbawanga utarajii sana aweze kumudu usafiri kwenda South Africa, sio Egypt na kadhalika. Imekuja hapa Dar es Salaam, kila siku wanakuja aidha kwa matibabu, aidha kumsalimia shangazi, aidha kwenye biashara, aidha mapumziko. Kwa hiyo tunaamini wengi watu wa mpira kweli kweli wanaweza kusafiri. Maana hilo naamini sio jambo gumu, sababu juzi nimekutana na mdada mmoja anatembeza ndizi, beseni zima lile akiuza vyote ni kama shilingi 7,000 8,000, hawezi kuzidi 10,000. Lakini ametaka jezi ya Yanga. Umeona, tumekutana naye hapa nje ya bunge, anataka jezi ya Yanga. Sasa mimi kesho ndakuja, anataka awekeze shilingi 5,000 5,000, sio mara kadhaa apate jezi ya Yanga. Sasa mtaji mzima ananunua jezi ya nini na ni mama tu, unanielewa? Ikabidi mchangie, nikamwambia mimi nakuchangia nusu, uje umalizie na ubaki kesho ununue. Mimi sio Yanga, mimi ni Azam, lakini niliguswa tu kuona kwamba mama wa kawaida yuko na interest na michezo. Kwa hiyo unaweza kujua mpira ni unatenza ile ukichaa, tunaita madness ile, yaani ukipenda mpira unakuwa ni chizi mpira. Sisi wote wengi machizi mpira. Mtu anasafiri kilomita za kutosha. Kwa hiyo naamini Dar es Salaam, Arusha, Zanzibar, Watanzania wengi watasafiri kwenda kuangalia. Hapo wale ambao wataweza basi wataangalia hata kama kwenye maskrini huko maeneo yao. Yeah.
Sasa tuko 2024, takriban miaka miwili kabla ya kufikia ule mwaka wa tatu. Mipango mikakati ipi kwa serikali kuhakikisha kwamba kila mwezi kunakuwa walau na semina na wanasoka kuhakikisha kwamba tunazungumzia kuelekea AFCON 2000 wadau wa mpira wa miguu pamoja na sisi wanahabari kuelekea AFCON 2027?
Yeah. Mimi nafikiri mikakati ya serikali ni wao watu wa serikali, mkapata mtazungumza nao, lakini sisi, mimi kama mbunge au mdau mkubwa wa michezo hasa mpira wa miguu, tuna sehemu yetu kama wadau. Maana kikubwa ni kuendelea tu kutoa elimu. Hii midahalo kama tuliofanya hapa leo, ni kweli ingependeza wadau, watu wa media, ninyi mkafanya mingi mingi, sisi mkatualika tuje tuseme maneno kushauri serikali. Najua serikali inapambana, inaweza kujibanabana wakapata nguvu ya kifedha kidogo, lakini utaalamu haupo sana serikalini. Unajua, yani michezo wapo watu wachache wizara ya michezo wanaweza, lakini kwingine kote busy ya maendeleo makubwa, kusaidia watu huduma za afya, miundombinu, barabara na vitu kama hivyo, kilimo ndio focus kubwa ya serikali. Kwa miaka mingi utalii na michezo haikuwa jambo kubwa kipaumbele kwenye serikali ya jamhuri kwa miaka mingi. Lakini sasa tunaona kidogo hata uongozi mpya unaona inaanza kushamiri sasa, serikali inaanza kuona michezo na utalii ni jambo kubwa, anaweka nguvu kwa. Lakini sisi kama wadau tunapaswa tuwasukume. Kwa kibunge bunge sisi tutaendelea kukumbusha bungeni kwenye michango yetu, lakini media ninyi ndio mna nafasi kubwa zaidi ya kuhamasisha. Mkiandaa midahalo sisi tutashiriki sehemu kubwa kuwashauri serikali kama ambavyo kidogo ambavyo tumesema hapa ndani. Yeah.
Sawa, kwa kuwa tunazungumzia michezo hapa, kuna vilabu vinne kutokea nchini Tanzania hapa. Vile vinatuwakilisha ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini viwili kombe la shirikisho barani Afrika. Neno lako kwa vilabu shiriki?
Na mimi nawatakia heri mara zote. Watu wenzetu ukiangalia nje, vilabu ndio vinauza heshima ya nchi kama ambavyo nilizungumza pale ndani kidogo. Unaweza kusikia Barcelona maki mjuhani Spain, Hispania Madrid hivyo hivyo, Manchester, ukisema Arsenal Uingereza, PSG. Kwa kila mahali vilabu ndio vinauza heshima ya nchi. Kwa hiyo hata kama Yanga imefanya vizuri klabu bingwa Afrika, wanakuja watalii wengi, watu kushangilia mpira, wananunua bidhaa zetu, wanalala hoteli zetu, wanatumia bodaboda na taxi, watu wote, hata taxi ya dereva wa Simba naye ana enjoy. Kwa hiyo hata kama inatokea Simba anafanya vizuri kimataifa, hoteli ambayo inamilikiwa na mtu wa Yanga naye ataenjoy. Kwa hiyo vilabu vinawakilisha taifa letu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nahamasisha tu vilabu waendelee kupambana, wajiandae vizuri kwa maana ya ushindi, waweze kusogea hatua za mbele, ikibidi inshallah waweze kuchukua kombe kabisa. Kwa hiyo nawatakia, lakini miaka hii miwili umeona pa mitatu tuseme Simba na Yanga wamekuwa wakipishana. Mimi sipo kwenye timu hizo, mimi ni mshabiki wa Azam kabisa lialia, lakini naunga mkono timu yetu. Mnaona sasa ndio tunaanza anza, ingawa tumefungwa ile juzi. Lakini tunaamini kabisa maandalizi yatakuwa tu makubwa na wameona tofauti. Azam wamejifunza sana, Yanga wamejifunza sana, Simba wamejifunza sana. Miaka miwili mitatu wamekuwa wakicheza sana kwa mafanikio, nusu finali, robo finali. Kwa hiyo tunaamini hata mwaka huu wataenda kufanya mambo makubwa zaidi, sababu wamefanya usajili, wamebadilisha uongozi kwa maana walimu. Kwa hiyo tunaamini kabisa wanajua nini cha kwenda kufanya. Kwa hiyo mimi nawatakia tu heri kwa niaba ya Watanzania wote. Yeah.
Mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, huyo ni mbunge wa Malinyi tukizungumza naye hapa kuelekea AFCON 2027. Vitu vingi tumeweza kuzungumza hapa. Kwa ambaye pia umepitwa, usiache kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike MSN Tanzania. Mimi naitwa Umu, usiku mwema.